Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Kishamba TV tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi ya michezo. Nipo na afisa habari wa klabu ya Tabora United. Huyu ni Christina Mwagala, nataka tuzungumzie naye masuala mbalimbali ambayo yanaendelea hususan muda huu ambako wanajiandaa kwa ajili ya msimu mpya wa 2024 2025. Umekuja tena leo hii.
Mjambo.
Hatujambo, umeshakuwa mwenyeji wewe sasa hivi. Wewe sasa hivi ni mwenyeji hapa, ni nyumbani.
Ni kweli.
Mambo yanakwendaje?
Namshukuru Mungu kwa kweli mambo yanakwenda vizuri na Mungu anazidi kutupa pumzi, wazima wa afya kama ambavyo unaniona na watu wote tuko vizuri. Kwa hiyo tupo kwenye mapumziko kwa maana ya kuanza kujiandaa sasa na mikakati ya msimu unaokuja 2024 25 na mambo kwa sasa yanakwenda vizuri.
Ndio. Kabisa. Tupo katika wakati wa usajili na ni maandalizi kwa ajili ya msimu mpya.
Ndio.
Mchakato unakwendaje mpaka hivi sasa?
Mchakato wa usajili unakwenda vizuri mpaka sasa, naweza nikasema tayari tuna asilimia kubwa ya kufikia yale malengo ambayo tumeweka. Kwa maana kwenye usajili wa safari hii tuna maeneo mengi sana ya kwenda kufanya ikiwemo eneo la benchi la ufundi.
Ndio.
Itakumbuka kwamba tumemaliza mechi yetu, mechi za mwisho zile za mwisho za playoff tumemaliza na kocha mmoja Bernard Fabian ambaye Bernard Fabian ni kocha aliyeipandisha Tabora United, lakini pia ndio ameweka rekodi ya kuweza kuibakiza Tabora United.
Ndio.
Kwa maana hiyo tunahitaji kufanya maboresho katika benchi la ufundi kwa maana ya kuwa na kocha mkuu, kocha msaidizi, kocha wa makipa, kocha wa viungo. Sawa, fitness coach tunasema. Tunahitaji pia kuwa na video analysis na katika benchi litakuwa benchi la ufundi la safari hii litakuwa ni benchi la viwango la juu, litakuwa ni benchi la kinyukinyuki, benchi la kiasali asali, benchi la kimaziwa maziwa, yani benchi tamtamu ambalo wakikaa pale ukiliangalia unasema yes, benchi la ufundi la Tabora United sasa limekamilika, hili hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunakwenda vizuri na tayari tumeshafanya mazungumzo na baadhi ya makocha na tumeshafikia muafaka na kocha ama eneo lile la benchi la ufundi ambao watu wote tunaohitaji kuja kuweka rekodi nyingine katika timu yetu ya Tabora United tayari inakwenda kukamilika na muda wowote tutaanza kutangaza benchi letu la ufundi litaongozwa na nani, anatokea wapi, na kila mmoja atajua na kuangalia sasa na mikakati mingine inayokwenda. Lakini katika eneo la wachezaji pia tunatumia ile ripoti ya kocha msaidizi Bernard Fabian ambaye alimaliza na timu na Beni alikuwa kwenye ligi kuu, amefanya kazi na kocha Goran Kopunovic ambaye tangia ligi imeanza mpaka mwezi wa tatu tulivyokuja kuachana naye.
Kopunovic. Ndio.
Amefanya kazi na Dennis Goavich mwezi wa nne mpaka wa tano, lakini pia amefanya kazi na Masudi Juma. Kwa nyakati hizo tofauti, makocha hao watatu tayari kuna vitu ambavyo ali experience. Kwa hiyo katika ripoti yake ili base kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho ambapo tumekwenda kumaliza.
Mwisho.
Kwa hiyo tunafanya usajili kwa kufuata
Kile ambacho mwalimu ameandika.
kile ambacho kocha alikuwa anahitaji tufanye maboresho katika maeneo ambayo yeye alikuwa ameainisha tuyafanyie maboresho na ndio hicho kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo baada ya kukamilisha tutakuja sasa kwa mashabiki zetu kuambia kwenye wachezaji tunamuongeza nani, tunamwacha nani, na katika asilimia kubwa wachezaji wa Tabora wana mikataba yani walisaini mikataba miaka miwili miwili. Kwa hiyo wameshamaliza mkataba mwaka mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa sasa hivi wamebakiza mkataba wa mwaka mmoja mmoja. Kwa hiyo tunao wachezaji wa namna hiyo, lakini pia tunao wachezaji ambao wamemaliza mikataba kabisa na hao pia bado klabu ina nia ya kuendelea nao, na kwa sababu ina nia tunaendelea sasa kufanya nao mazungumzo ili kama tutafikia mwafaka ambao tunahitaji, na mazungumzo yetu pia baina yao na wachezaji wetu yanakwenda vizuri, ili kuhakikisha kwamba hatutaki kwamba tunakwenda kwenye msimu tunakuwa na wachezaji wengi wapya.
Ndio.
Hapana, yani wachezaji wale ambao Tulikuwa nao kwenye kubakiza timu, tulikuwa nao kwenye msimu ambao wana mikataba na wale ambao maliza, ili kusiwe na ule ugeni mkubwa, kwa maana unajua mechi za mwanzo target ni kwamba tuweze kufanya vizuri hizi michezo yote ya mwanzoni. Kwa hiyo tutaki kuwa na wachezaji wengi wageni, so wageni kwa maana ya mataifa wanaotoka, yani wageni wa Tabora. Kwa hiyo tutakuwa na kikosi kile tulichomaliza nacho msimu, lakini pia tutakuwa na wachezaji wengine ambao tutafanya kama nyongeza kulingana na timu ya au ripoti ya kocha Bernard Fabian.
Ya kocha. Tutarajie lini mkimtambulisha kocha mpya?
Muda wowote. Na Tabora tutaanza utambulisho wa kocha kwa maana ya benchi, kwa sababu siku tutatambulisha kocha mkuu, tutatambulisha benchi zima la ufundi kwamba litakuwa na nani, nani amebaki, nani ameondoka.
Ndio. Ameondoka.
Lakini pia siku ambayo tutatambulisha wachezaji, tutatambulisha wachezaji krimu nzima, hawa tutakuwa nao, hawa hatutokuwa nao.
Hawa hatakuwa nao.
Kwa hiyo utaratibu huo tunauweka kwa sasa. Hatutaki kuwa copy and pasting kama timu nyingine ambazo, kwa sababu kila timu anachofanya huyu ndo atachofanya yule, anachofanya huyu anafanya yule. Kwa hiyo kunakuwa hakuna ule utofauti. Kwa hiyo sisi Tabora tunahitaji kufanya kitu cha tofauti kama ambavyo logo yetu ilivyokuwa ya tofauti kabisa na watu wengine, kama ambavyo jezi zetu za Tabora zilivyokuwa tofauti kabisa na wengine.
Kabisa.
Kwa hiyo hata utaratibu wetu sisi wa kutambulisha wachezaji wetu, kutambulisha benchi la ufundi, yani tutakuwa pia, yani sisi kila mtu tunataka kila mtu aige Tabora kama ambavyo sasa hivi watu wanaiga vitu vingi sana kutoka Tabora United. Kwa hiyo tunataka hata kwenye utambulisho wa wachezaji, utambulisho wa benchi, watu wengine pia waige badala ya kuwa na school uniform ambayo inaendelea hivi sasa.
Ndio. Christina, nataka nipate ufafanuzi kidogo kutoka kwako. Mlifungiwa nakumbuka kusajili na FIFA. Mmefikia wapi na huu ni wakati wa usajili na nyewe mnatamani sasa kuanza kuongeza ama kuboresha kikosi chenu?
Ni kweli tumefungiwa mpaka sasa bado hatuja claim kwa maana ya kusema kwamba tutafunguliwa, lakini kwetu sisi kama klabu kile ambacho tunatakiwa tukifanye tayari tunafika, tunaenda katika hatua za mwisho ili tuweze kukamilisha, kwa maana tunahitaji mwezi huu wa 7 kuanzia wiki ijayo mambo yetu yote yawe yameshakamilika, kwa maana tumeshafunguliwa, tumeshatambulisha benchi la ufundi, tunahitaji wiki ya kuanzia Jumatatu na kuendelea. Ni wiki ambayo kupata nafasi ya kuwa tumefunguliwa kwa maana ya bani tuliyokuwa nayo kuhusiana na usajili, lakini pia kutambulisha benchi letu jipya la ufundi, lakini pia kutambulisha wachezaji wetu cream tuliokuwa nao, lakini pia kutangaza lini tunakwenda kuanza pre-season.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo mambo yote tutakuwa tumesha yakamilisha, na unaweza kuona leo tunazungumza ni tarehe 4 kama sijakosea.
Yes.
Kwa hiyo tarehe 4 tuna mpaka kufikia Jumatatu tutakuwa tuna almost kwenye tarehe 7 tarehe 8. Kwa hiyo na target yetu sisi pre-season yetu tuanze kuanzia tarehe 15 na kuendelea, ndio target ya sisi Tabora kuanza pre-season.
Ndio.
Kama tutakuwa tumechelewa, basi exact day ni kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 7 timu kwenda kuanza pre-season. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunafanya finalize ya vitu ambavyo tunahitaji kukamilisha ili tuweze kuwa katika nafasi yetu ya kuwa na uhakika wa kuweza kusajili, uhakika wa kuanza pre-season, uhakika wa kutambulisha benchi la ufundi. Kwa leo hatuwezi kusema tutambulisha kesho wakati bado tunahitaji, tukitoka front kuna vitu lazima tuvikamilishe ili tuende mbele kwa mashabiki zetu waweze kutambua nini kinaendelea.
Kuna vitu havijamalizika. Na mna uhakika mtakamilisha malipo hayo mapema na kuruhusiwa na FIFA kabla dirisha halijafungwa mwezi wa 8?
Tunakamilisha mapema kwa sababu kila kitu tayari, vila vitu ambavyo tunahitaji kufanyika tayari tumeshavikamilisha. Kwa hiyo bado process ndogo tu ya kwenda kukamilisha ili tuweze kufunguliwa.
Natamani nifahamu madeni kutokea kwenu yameundwa na nini? Tulisikia upande wa Simba ilikuwa ni mtu anachukua mchezaji asipofanya vizuri, wakivunja mkataba deni linarudi kwa klabu. Kwa upande wenu ilikuwaje? Ni pia ni mtu alikuwa ananunua mchezaji, alikuwa kama ufadhili vile, baada ya hapo mchezaji akishindwa kufanya vizuri, akivunja mkataba ndo deni larudi kwa klabu, ama ilikuwaje?
Kwanza madeni yetu sisi hasa yanahusisha zaidi wachezaji ambao tulikuwa nao championship. Na hakuna mchezaji ambaye tumepanda naye ligi kuu kukawa na hiyo changamoto. Kwa hiyo unaweza kuona wachezaji wengi ni wale ambao tulikuwa championship. Kwa hiyo wakati wa championship kuna makosa ambayo yalifanyika, tunakubaliana na hayo. Kwa hiyo Na sisi hatutaki sana kujieleza kwamba kwa nini tulifungiwa. Unajua mimi asubuhi nilienda, nilivyofika niligonga mlango, sikufunguliwa, kwa hiyo nikaa nje, sijui nilifanya hivi. Sisi hatutaki sana kujieleza. Yaani Tabora tuna principle moja. Tunapokuwa kimetokea kitu ambacho kimetoka kwenye mamlaka husika, sisi huwa tunapokea na kuanza kukifanyia kazi. Yaani badala ya kuanza kujieleza sana. Hicho huo utaratibu wa Tabora hatutaki kuufanya. Sawa eh? Kwamba kuna kitu kimetokea, mamlaka imeleta kwetu, bwana Tabora mnatakiwa kufanya 1 2 3, ama Tabora mmefanya 1 2 3. Kwa hiyo Tabora mmeenda hivi na hivi. Kwa hiyo sisi kinakuja tunaamua kukifanyia kazi. Kwa hiyo sisi hatutaki kuanza kujua, unajua bwana Teddy mdogo wangu, unajua bwana siku moja mchezaji wetu aliyepelekea tukafungiwa, sisi kujieleza hatutaki.
Kujieleza eleza sana hapana.
Yaani mambo ya kuanza kujieleza. Mimi nitaeleza tu kwamba timu imeanza mazoezi, wachezaji watano wamefika, tumefunga, si tumeshinda. Ayo huko ukinipeleka huko tunaenda kuulizana. Ukiniuliza swali, Christina, mechi yenu na Tabora ilikuwaje? Tulipata mechi nzuri, tulipata mechi ya ushindani, tutaongea hivyo. Lakini Christina, kwa nini mlifungiwa?
Sawa sawa.
Sisi tumefungiwa, tumekubali madeni, tunakwenda kuyalipa.
Sawa sawa.
Mwisho.
Hongereni kwanza.
Asante.
Tuzungumzie swala la mchezaji wenu Najim Musa, kiungo huyu ambaye anatajwa kuondoka kunako klabu yenu. Situation yake ikoje na nyinyi? Status yake inasomaje? Kwa sababu tunaambiwa sasa mmekwisha kupeana bye bye.
Sisi bado hatujaagana na Najim. Najim bado ni mchezaji wa Tabora United. Sawa eh?
Kwa mkataba?
Lakini ni mchezaji, kwani kuna mtu anaweza kuwa mchezaji wa Tabora afu asiwe na mkataba?
Natoka jua mkataba muda gani?
Bado ni mchezaji wa Tabora United, na kwamba tumepokea ofa za wachezaji wengi na sio ofa ya Najim peke yake. Ofa ya Najim, tumepokea ofa ya Eric Ukutu, Johnny na Kibinge, Daniel Ukandamila, Banza Kalumba, Jackson Mbombo, alafu Kretus Emotan.
Wote hao.
Tumepokea hizo ofa. Lakini ofa hizi wachezaji hawawezi kwenda mahali kirahisi mpaka yale maridhiano ya pande zote mbili baina ya klabu A na klabu B.
Maridhiano na klabu B.
Sawa, kwa maana klabu A ni sisi tunaomiliki mchezaji au tunaomiliki wachezaji, na klabu B ni ile ambayo imeonyesha nia ya kuhitaji huduma ya wachezaji wetu, na sisi hatuwezi tukakataa. Yaani sitaki kusema kwamba eti hatujapokea ofa, sio kweli. Sawa eh? Ofa za wachezaji wa Tabora tumepokea na nyingine ambazo zipo kwenye mchakato wa kwenda kukamilika. Kwa hiyo kama tutakwenda kwenye utaratibu na vilabu ambavyo vinahitaji wachezaji wetu watakwenda kufikia muafaka kadiri ambavyo tulikuwa tunakubaliana au kadiri tulivyokubaliana. Tafsiri yake ni kwamba sisi klabu hatuna budi kuruhusu mchezaji na kumpa baraka kwenda kutafuta changamoto nyingine. Kwa maana mpira ni biashara. Unamuuza Najimu, unaenda kusajili kina Najimu wawili. Sawa eh? Ili watakaokuja tena timu nyingine tena zione. Kwa maana sisi tayari tumeshakuwa ni cream ama chuo cha kuwa na wachezaji wenye viwango ambavyo kumbe Tabora tunakuwa na wachezaji ambao timu fulani inamtolea macho, inamhitaji. Na ni kitu kwetu ni kizuri kwa maana kwamba ukiwa na wachezaji 25, 30 alafu isitokee hata mchezaji mmoja kutakiwa na kilabu, tafsiri yake kwamba hujasajili wachezaji.
Kutakiwa.
Wewe umesajili laini za simu. Sasa sisi Tabora hatujasajili laini za simu. Tabora si tumesajili wachezaji. Na ndio maana watu wanatoka huko na kutoka huko wanakuja. Tabora mchezaji wenu tunaulizia ofa mchezaji wenu vipi? Njoo mezani baba. Hatukatai. Mchezaji unamtaka Najim, njoo mezani tuzungumze, tutakuachia mchezaji. Unamtaka Ukutu, njoo mezani tuzungumze, utampata Ukutu. Unamtaka sijui na Kibinge, njoo mezani tuzungumze, utampata na Kibinge.
Lakini Christina, inaonekana wachezaji wenu wengi sana walikuwa na quality nzuri. Mlishindwaje kuwatumia msimu uliopita na kupelekea mpaka mkaenda kucheza playoff na kunusurika?
Swala la wachezaji wengi wenye quality ni swala moja, na swala la kunusurika kushuka daraja ni swala lingine. Unanielewa? Kwani ile ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Ni sawasawa nikwambie leo hii hapa umeenda kununua shamba labda Kibaha kule, au umeenda kununua shamba kwetu kule Iringa Idetelo pale kijijini kwetu, si ndio? Umeenda Idetelo pale, umeenda kununua shamba, unataka labda kulima miti.
Au unataka kulima suka hawa, unataka kulima viazi, sisi Wahehe tunaita vitofi. Unataka kulima hivyo vitofi, si ndio? Umenunua ekari lako 10, umeweka mbolea, umefuata kila kitu ambacho kinatakiwa, lakini mwisho wa siku hauwezi kupata mavuno. Na hicho ni kitu ambacho kinatokea, sio kwamba ni bahati mbaya, yani ni kitu ambacho siku zote kwenye biashara yoyote kuna wakati unapata hasara na kuna wakati unapata faida. Kwa hiyo the same sisi Tabora tulikuwa na wachezaji wazuri wote. Yaani wote. Sawa, eh? Nimekutajia idadi ya wachezaji takriban nani hapo wanatakiwa na vilabu, na hao wote wana mikataba na timu ya Tabora. Sawa, eh? Sasa kwenda kucheza sisi playoff ama kutokuwa na wakati mzuri kwenye msimu ile, na yenyewe pia tunasema kwamba labda upepo haukutukubali. Yani upepo wa ligi kuu haukutu nani kidogo ulitukalia kushoto.
Upepo wa ligi kuu.
Sawa, eh? Na ni kitu ambacho kwenye mpira hicho kitu kipo. Sawa, eh? Kuna timu nyingine hapa zina struggle miaka na miaka hazijabeba ubingwa na kila siku zinasajili wachezaji wakubwa, wachezaji wazuri, umeelewa?
Ndio.
Kuna timu nyingine hapa zimesajili vizuri lakini zinakwenda kwenye mechi zina struggle hasa kupata matokeo, unaelewa? Kwa hiyo tunasema kwamba ni hicho kwenye mpira ni kitu cha kawaida, lakini hatukihitaji sawa sasa kikaendelea.
Ndio.
Na badala yake tunachokiangalia kwa sasa hivi ni kuona kwamba Tabora tumefanya tulichokifanya, tumepambana tulivyopambana, tumebakiza timu ligi kuu.
Ndio.
Kwa sasa tunakwenda kwenye msimu unaokuja.
Ndio.
Hatuhitaji kile kilichotokea msimu uliopita kiende kikajirudie.
Kirudie tena.
Sawa, eh? Kwa maana umenusurika mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu unaweza kujikuta unaondoka moja kwa moja.
Mara ya pili. Unaondoka moja kwa moja.
Kwa hiyo na kadiri ambavyo tumepata hii changamoto, kucheza playoff kumetufundisha vitu vingi sana. Lakini pia msimu wa 2023-24 ulikuwa ni msimu bora kwetu, na ulikuwa ni msimu wenye ushindani kwetu, na ulikuwa ni msimu mgumu kwetu, ambavyo vitu vyote tuliweza kukabiliana navyo. Na mwisho wa siku tumekwenda kuhitimisha. Tulikuwa tunasema haiishi mpaka iishe. Sasa imekwenda kuisha kwa Tabora kubaki kwenye ligi kuu.
Ndio.
Kwa hiyo kama sasa imeisha, Tabora tumebaki kwenye ligi kuu, tayari kuna vitu ambavyo tumeshasoma, tumeshaona kwamba kuna hiki kilifanya, kuna hiki kilienda, kuna hiki kilitokea, kuna hiki pia kilisababisha. Kwa hiyo ni lazima, ndio maana unaona sisi kwenye mitandao hatupo.
Kivipi?
Kwa nini? Yaani ile kufanya usajili wa kwenye Instagram.
Hamzungumzi. Usajili wa Instagram.
Unajua usajili wa Instagram nao wakati mwingine unakuingiza chaka. Kwa hiyo sisi tunachofanya sasa hivi ni usajili wa kwenye ofisi. Sawa, sio usajili wa Instagram. Na wewe utakuja kuniambia wachezaji wanaosajiliwa Instagram, utakuja kushangaa kinachokwenda kutokea kwenye pitch. Lakini wale wachezaji ambao sisi tunasajili ndani ya ofisi, tunasema kwamba huyu mchezaji tunamsajili ofisini. Tabora United, mimi nakuhakikishia msimu wa 2024-25,
Ndio.
zingatia hili.
Ndio.
Ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara, kombe la ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara litakwenda pale Ali Hassan Mwinyi.
Ndio.
Kombe la michuano ya CRDB Bank Federation tutakwenda nayo wapi? Ali Hassan Mwinyi.
Ali Hassan Mwinyi.
Mashabiki bora, tuzo ya mashabiki bora tutabeba Tabora. Mchezaji bora tutabeba Tabora. Kipa bora tutabeba Tabora. Kiungo bora tutabeba Tabora. Sawa, eh? Mfungaji bora ndo naita MVP.
Mfungaji bora ndo mchezaji bora.
Ndo mchezaji bora. Alafu MVP nani?
Ndo MVP?
Ah, ndo huyo eh. Ehe. Huyo anaita sasa tuzo inakwenda kwa MVP, atatoka kwenye nyuki wa Tabora.
MVP. Mmepania.
Ushanielewa?
Mmepania.
Yaani kilichotokea msimu uliopita hakitajirudia. Yaani we Teddy utakuwa una kaa zako unakuja kule Tabora, nakwambia mdogo wangu twende tukaangalie mechi. Sawa eh?
Mbungi haswa.
Nakupa nani kibakuli kile cha asali ama abuja. Umeelewa eh? Kuna kitu kule kinaitwa abuja. Nitakupa abuja au asali, nakwambia kaa pale tuangalie mpira uwanjani.
Abuja.
Yaani wewe unafika pale mtu amepigwa ndogo sana ni tatu.
Ligi ianze.
Ushanielewa eh? Yaani ukija pale Hassan Mwinyi, yani umeokoka sana ni tatu.
Tatu.
Yaani hapo ndo umeokoka. Yaani umeokoka, yani umejizuia hasa usifungwe. Ni hizi tatu.
Tatu.
Tatu, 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 tatu. Pale Ali Hassan Mwinyi ukija.
Kombe linaenda pale Tabora.
Kwa hiyo lazima na huu mkakati nao kwambia, so tunazungumza kwa sababu ni msemaji, tunazungumza kwa sababu tayari tumeshaweka hayo malengo yetu sisi. Yaani hii hapa anayekuja Tabora kanusurika, zingatia hii.
Anayekuja Tabora amenusurika ni tatu.
Christina, kuna timu zinasajili. Umeona Azam wanavyosajili, Simba umeona wanavyoshusha vijana, Yanga wamemchukua Chama, muogopi
Ni sawa. Hamna shida. Hamna shida, hamna shida. Kwani Chama alikuwa anacheza wapi?
Simba?
Sikacheza Simba. Sikacheza vizuri. Ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri. Kwani wakati Tabora inacheza na Simba Chama hakucheza?
Alikuwepo.
Si alikuwepo? Yaani wewe nikuulize. Tumecheza na Simba, Chama hajacheza?
Umecheza.
Tumecheza, achana na ile mechi waliotuotea pale.
Nyumbani pale.
Ile nyumbani.
Hapo kwa Mkapa.
Hizi zilizobakia. Si tumecheza naye? Si tukutana naye? Naye alikuwa kwenye kikosi, lakini shughuli yake alikuwa anaikuta. Sawa, kwa hiyo hata kama Yanga wao wamemsajili, si wamemsajili Chama, wakija shughuli wataikuta.
Christina, unamzungumza sana goalkeeper wa Mamelodi Sundowns na timu ya taifa South Africa, Ronwen Williams. Usajili wake umefikia wapi?
Hadi kocha, hadi kocha. Hadi kocha. Yaani tunamchukua kocha wa Mamelodi na tunamchukua kipa wa Mamelodi, tunawaambia kaeni Tabora. Huku ndo sehemu sahihi.
Na si amepewa thank you tayari.
Yaani ndio wewe tu subiria tukianza utambulisho niulize. Niulize, bwana huyu atupo.
Ile cream yote ya Mamelodi inahamia pale.
Yaani afu kuna wachezaji wao watatu wamewapa thank you. Yaani wewe tulia.
Mnatisha. Mnatutisha.
Sasa mimi siwatishi.
Sawa, tumalizie na hili hapa.
Yaani siwatishi kwa maana moja. Wewe ukikaa ukianza kuiangalia Tabora, una kitu gani kinakuja kichwani mwako haraka haraka?
Hatari kweli kweli.
Mechi ya mwisho ile ya playoff ambao tulicheza pale Tabora, nafikiri uliona.
Niliona.
Mashabiki wana ile hisia. Umeelewa?
Timu ibaki.
Na rais wa shirikisho la soka Tanzania, baba yetu mlezi wetu Wallace Karia amethibitisha hilo. Ukitoa Simba na Yanga, mashabiki wanaoongoza wengine kwa ukubwa na kwa ubora ni Tabora. Kwa hiyo sisi ni watatu. Lakini Tabora United, mashabiki wa Tabora ni wa kwanza kwa uvumilivu. Timu yao imefungwa, wanaenda uwanjani.
Imeshinda,
Wanaenda uwanjani. Sio timu imeshinda wao wanaenda uwanjani, ikifungwa wanabaki nyumbani. Mashabiki wa Tabora hawapo. Ule uwanja huwa unajaa, Tabora kafungwa, uwanja unajaa. Tabora ameshinda, uwanja umejaa. Kwa hiyo mashabiki wa Tabora United ni super. Mashabiki wa Tabora United wanatakiwa wapewe tuzo. Sawa eh?
ndio
Yaani tuzo kwa sababu wanafahamu ladha ya mpira. Yaani mashabiki wa Tabora wanajua timu yetu ikifungwa ni mpira. Timu yetu ikishinda ni mchezo.
mpira.
Timu yetu imetoka sare ni hali ya mpira. Ndio maana unawaona wapo. Wewe watu wanatoka kutoka nani Tabora wanaenda mpaka Musoma, mchezo. Na hapo sasa wanatoka Tabora wanakwenda Musoma kuifuata Tabora United, Tabora ambayo inaenda kucheza playoff. Ingekuwa ni timu nyingine, mashabiki wengine wangekaa wangesema tayari tushashuka. Tena hapo sasa tuwashaka tamaa, tunacheza playoff ya kwanza na JKT, uwanja umejaa. Tumefungwa, uwanja umejaa. Mashabiki hawajaona shida. Wakang'oa nanga mpaka Musoma wanatusubiria. Unaelewa? Kwa hiyo ifike muda mashabiki wa Tabora United wapewe tuzo kutokana na hali na uli, yani kutambua kwamba kwenye mpira kuna matokeo matatu na kwenye mpira kuna matokeo ya aina yoyote na kwenye mpira lolote linaweza likatokea. Mashabiki wa Tabora United wanalifahamu hilo. Kwa hiyo lazima tuwape nini? Pongezi. Na sisi tunakuahidi baba yetu, rais wetu Wallace Karia, tutakwenda kufanya mambo makubwa zaidi.
Pongezi.
Baba yetu Karia, tutakwenda kukufurahisha msimu wa 2024 25. Yaani zile pongezi ulizotugawia pale, sisi tunataka msimu wa 2024 25 unapomalizika, baba yetu Karia utatupa pongezi.
Sawa sawa.
Sisi ni mashabiki wa Tabora United, ni namba moja.
Ndio, ndio.
Sawa, kwa ukubwa. Yaani lazima tutakuwa namba moja mashabiki wa Tabora kutokana na kwenda kuujaza uwanja bila kujali kuna matokeo gani uwanjani huwa yanatokea.
Umegusia hapo playoff, tumeona kamati ile ya sheria ile ya masaa 72 imewapiga faini kutokana na kile ambacho kilitokea katika mchezo wenu wa pili dhidi ya Biashara pale nyumbani kwenu, lakini tunaambiwa pia mlipokwenda kule Musoma mlifanyiwa na nyinyi vurugu. Kulikoni?
Sisi ni waungwana. Sisi lolote lile ambalo limetokea, na kwa sababu tayari mamlaka husika tayari zimeshafanya kazi yake, sisi hatutaji tena kuendelea kuzungumzia hiyo issue kwa maana tayari ilishatokea. Sawa eh? Na sisi tumepokea. Nilikwambia sisi sio watu wa kujieleza sana. Sisi tunaenda na action. Tumepewa, tumelimwa pale fine na nini, tutalipa. Umeelewa?
Sijui pale tumeambiwa 1 2 3 tutatekeleza. Unaelewa? Sisi hatutaki kujieleza sana. Tunafanya nini?
Vitendo tu.
Tunafanya vitendo.
Sawa bwana, mimi
Na kwa sababu kujieleza sana kwenyewe nako huko sio kuzuri.
Bwana Christina, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Na niwatakie kila la heri katika maandalizi yenu.
Ngoja kwanza. Tabora United msimu huu tunachukua ubingwa. Tunakubaliana?
Umeniambia tayari. Ubingwa wa ligi, ubingwa wa FA
na zile tuzo mchezaji bora nani Tumeelewana?
MVP nini? Tunakutana pale.
Mechi ya kwanza utakapokuja Tabora, njoo unakuja kula abuja kubwa na kopo kubwa la asali.
Kila la heri, tuombe uzima. Mwezi wa 8 sio mbali.
Mwezi wa 8 kesho kutwa.
Kabisa. Ni Christina Mwagala, afisa habari wa klabu ya Tabora United. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Kila laheri kwao kwa maandalizi yao na kwa ajili ya msimu mpya wa 2024 2025. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.